Ombi lililowasilishwa mahakamani na mwanaharakati Okiya Omtata la kutaka kumzuia naibu wa rais kugombea urais akiwa yungali afisini limehamishwa kutoka mahakama ya kikatiba hadi mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira. Kwenye ombi lake, Omtata anamtaka mtumishi yeyote wa umma akiwemo naibu rais kuondoka afisini kabla ya kugombea urais. Ombi la mwanaharakati Okiya Omtata la kuwataka watumishi wote wa umma kuondoka ofisini kabla ya kuteuliwa kugombea urais sasa litasikizwa na mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira. Kulingana na maagizo yaliyotolewa na Jaji James Makau, ombi hilo linalopinga kipengee cha 43 cha sheria ya uchaguzi pamoja na kifungu nambari 99 cha katiba linaweza tu kushughulikiwa na mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira na wala sio mahakama ya kikatiba na haki za binadamu. Kifungu nambari 43 kinamtaka mtumishi yeyote wa umma anayenuia kugombea uchaguzi ajiuzulu angalau miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kifungu hicho hata hivyo hakimhusishi rais, waziri mkuu, naibu wa rais, mbunge, gavana, naibu gavana wala mbunge wa bunge la kaunti. Mwanaharakati Okiya Omtata sasa anataka watumishi wote wa umma kujiuzulu miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Sarafina Robi, Darubini.